Moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hiki ambacho sisi kwetu kinakuwa maswali, lakini pia na wewe ambaye unatutazama na kutusikiliza pia inazua maswali. Of course Diamond Platnumz tunajua kwamba sasa hivi bana, yeye anazungumza na kudai kabisa ya kwamba yuko single, watu wengi wakiwa hawaamini kitu ambacho anazungumza. Nimekusogezea mdada mmoja anajulikana kama Husna Maulid, na title ya huyu bidada bana, alishawahi kuwa top model 2011, alishawahi kuwa Miss Kinondoni 2011, Miss Sinza 2011, pia ni actress, pia ni video vixen, na ni moja kati ya bidada ambaye mpaka sasa hivi anazidi kushikilia headline nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini mimi nimekusogezea story kuhusiana na bidada huyu hapa ambaye anajulikana kama Husna Maulidi. Amezua gumzo baada ya kumposti Diamond Platnumz katika akaunti yake ya IG, alafu baada ya kuposti picha Diamond Platnumz akaandika Happy Father's Day. We know jana ilikuwa ni Happy Father's Day, kwali ni sikukuu ya kina baba duniani, tunafahamu hilo liko wazi, lakini maswali yamekuwa mengi kulingana na jinsi ambavyo tumechukulia kwamba mtu akimposti mtu basi na kumuishi alafu akawa ni mtu mmoja very special wishes, inakuwa inazua maswali mengi sana, kwa sababu tunajua kabisa ya kwamba hichi kitendo cha kuposta Father's Day, kumuishi mtu wa Father's Day, ni kwamba inamaanisha, ina maana yake, na tuliona jana wanawake wote ambao waliweza kuzaa na Diamond Platnumz walimuishi Happy Father's Day, kasoro tu mwanamke mmoja ambaye ni Tanasha Donna. Up to now unavyozungumza na wewe hapa hajaweza kufanya hivyo, na hatutarajii kama atafanya hivyo, maana tayari imeshapita, ikionyesha ya kwamba ni moja kati ya mwanamke ambaye ana msimamo wake na huwa apendi sana uswahili uswahili, apendi kutangatanga. Lakini wanawake wote ambao Diamond Platnumz wameweza kuzaa nao wameweza kumuishi. Of course Husna Maulid ni moja kati ya mdada ambaye ni mgeni sana kwenye baadhi ya watu katika masikio yetu, lakini tunafahamu kabisa kwamba huyu bidada bana ana mtoto ambaye ni wa kike, ana kama mwaka na kamiezi hivi. Inaonekana kabisa kwamba kwa umri ni moja kati ya mtoto ambaye tunaweza tukasema ni mkubwa kuliko Naseeb Junior, ni mtoto ambaye Diamond Platnumz aliweza kumpata akiwa na Tanasha Donna Oketch. Of course kuna moja kati ya kitu ambacho kinatupa maswali mengi sana. Je, bidada Husna ni nani kwa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ni nani kwa huyu mdada Husna Maulidi ambaye tumeona katika page yake ya IG hakuna picha ya baba, ya mkaka, ama tunaweza tukasema ya moja kati ya mwanaume yoyote tu ambaye ameweza kumpost katika akaunti yake ya IG, isipokuwa kuna picha tu ya kwake, mambo ya umodo, mambo ya nywele, na pia akaweza kuposti picha ya Diamond Platnumz. Na ukizingatia zaidi amemposti Diamond Platnumz katika akaunti yake ya IG mara tatu, yani, na ni mwanaume wa kipekee sana ambaye anapatikana katika akaunti ya IG ya bidada huyu hapa. So kama kawaida sisi tumeamua kujiuliza maswali mengi sana ambayo kiukweli maswali haya hapa kama Diamond Platnumz angeamua kufunguka angezungumza uhalisia, lakini up to now bado hajazungumza na kuweka hadharani kama je, Husna Maulidi ni nani kwake, wala Husna hajazungumza zaidi, lakini aliweza kuweka katika akaunti yake ya IG picha ya Diamond Platnumz ambao pia nayo Zari aliweza kumposti akaandika Happy Father's Day. Hakuzungumza zaidi wala hakuweka ile nafasi ambayo watu wanaweza ka comment wakauliza maswali, no comment, kipengele hicho hajakiweka kabisa. So tunaweza tukasema kwamba watu hawawezi kucomment wala kuuliza lolote, ila likes ni kama zote watu wanamfuatilia, of course wamelike, lakini amekuwa ni moja kati ya bidada ambaye sasa hivi anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa gumzo na watu wanajiuliza, je, huyu ni moja pia kati ya mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz? Na kama ni hivyo basi Diamond Platnumz ana watoto wawili wa kike, atakuwa naye huyo mtoto ambaye anajulikana kama Lorena ambaye ni mtoto wa huyu bidada Husna Maulidi, alafu pia vile vile atakuwa naye Tiffah. We remember, ukiangalia picha ya mtoto huyo ambaye ni mtoto ambaye amepostiwa na huyu bidada Husna Maulidi ambaye ameweza kumposti Diamond kama baba, hatujajua kwa mtoto yupi, lakini pia kuna moja pia kati ya picha ambayo alishawahi kuiweka katika akaunti yake ya IG huyu Husna Maulidi, alafu akaandika, akamposti Diamond Platnumz, alafu akaandika Nasib kama Nasib, alafu akaweka kimoji kile cha mkono kwamba mtadoda, yani kwamba yani sisi hapa tutajiju jamani, kile kive cha kwamba utajiju ile dole juu, alafu akaweka 100%, alafu akasema hashtag ua baba. Speaking of Lorena, Lorena ni ua, na akaweka pia kimoji cha hicho kiua, Lorena ni ua. Na ukizungumzia kuhusiana na vile ambavyo ameweka hashtag ua baba kwamba ni Lorena baba, hiyo ndio maana halisi ya hicho ambacho alikiweka hapo huyo bidada hashtag, ikionyesha kabisa kwamba ni moja kati ya mwanamke ambaye kwa uhalisia na jinsi ambavyo sisi tunatazama na kuendelea Kudadavua jinsi ilivyo, inaonyesha kabisa ya kwamba kuna baadhi ya pasenti ambazo zinapelekea huyu bidada kuonekana kabisa ya kwamba ni moja kati ya mwanamke ambaye anaweza akawa amezaa na Diamond Platnumz, kufuatilia matendo, kufuatilia vile ambavyo communication yake ipo na watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, sana sana ukiangalia Esma. Pia vile vile kuhusiana na huyo mtoto tuliona pia kuna watu baadhi ya karibu ambao wanafahamiana Diamond Platnumz walimuishi kipindi ambacho ameweza kumpata huyo mtoto ambaye ni Lorena. Kwa mambo mengi sana yanaendelea katika mitandao ya kijamii, sana sana gumzo ni huyu bidada Husna Maulidi ambaye gumzo limeanza hiyo siku ya jana kuonekana ya kwamba amemposti Diamond Platnumz. Cha kusikitisha ama cha kushangaza, surprise, ni pale ambapo aliweka Happy Father's Day baada ya kuposti picha ambayo pia Zari Hassan aliweza kuiposti katika Insta story yake, na yeye basi akaiposti katika IG na akaandika Happy Father's Day, na hakuna comment yoyote ambayo yeye ameruhusu idondoshe. Kwa hiyo ikionyesha kabisa kwamba kwa upande wa kurushiwa comments na mafans aliweza ku turn off, so no room for comments jamani. Watu jana waliteseka and up to now watu wanateseka kujiuliza maswali mengi. Huyu Lorena ambaye anaonekana kwamba ni mtoto wa huyu dada ambaye pia ni mkubwa kidogo kwa Naseeb Junior, ni mtoto wa nani na kwa nini aweze kumuishi Happy Father's Day Diamond Platnumz? Maswali yamekuwa mengi na ni vitu vingi ambavyo watu wengi sana wanajiuliza kupelekea ile siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya kuwatakia wanaume wote ambao wamebahatika kuitwa baba heri ya siku yao jamani. Sasa maswali yamekuwa mengi. Huyu Lorena ni mtoto wa Diamond Platnumz, na kama ni mtoto wa Diamond Platnumz basi ni mdogo wake na Tiffah. Ja, Princess Tiffah yuko mwenyewe? Hapana, watakuwa kwa maprincess wawili. Tunamzungumzia Tiffah pamoja na huyo Lorena ambaye ameonekana pia kwamba ana kidogo chembe chembe za kufanana na Tiffah according to wale ambao wanajua bwana kuoanisha watu. Ndivyo ambavyo imeonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anazidi kuzua gumzo kwamba ati ana wanawake wanne ambao wana watoto wake. Of course tukimzungumzia bidada Hamisa Mobetto, tukimzungumzia Zari Hassan mama watano, tukimzungumzia bidada Tanasha Donna Oketch kutoka 254, dada ambaye amekataa kabisa kuvunja ukimya still mpaka nao hajamuishi babake na Naseeb Junior Happy Father's Day. Alafu wa mwisho tunamzungumzia bidada Husna Maulidi, moja kati ya mdada ambaye kiukweli anazidi kusumbua vichwa vya watu. Swali gumzo sasa hivi mjini ni yeye kuonekana kabisa kwamba kwenye akaunti yake ya IG hajaweza kumposti mwanaume yoyote ila amemposti Diamond Platnumz, tena posti tatu. Alafu pia vile vile posti ambayo ameua kabisa na ikazidi kuongeza maswali zaidi na zaidi kuliko ilivyokuwa awali ni posti ya jana kuweza kumuishi Diamond Platnumz Happy Father's Day, na haijaonekana kumuishi mwanaume yoyote. Swali linakuja, kama huyo Lorena na baba yake mwingine, mbona jana kuweza kumuishi huyo baba mwingine wa Lorena? Na swali linakuja, je, Diamond Platnumz ndiye mhusika wa huyo mtoto ambaye anajulikana kama Lorena, mtoto wa kipekee wa kike, mtoto ambaye anamwagiwa sifa katika mitandao ya kijamii akionekana kabisa kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu anajua kuumba, mtoto ambaye anaonekana ni mzuri na pia kuonekana kama design fulani hivi amefanana na Princess Tiffah. Ni kutokana na wadau, lakini pia vile vile swali linakuja kwetu, vipi uhusiano kati ya Husna Maulidi pamoja na Diamond Platnumz? And we know kabisa kwamba Esma Platnumz juzi kati tu hapo wiki kadhaa kadhaa zilizopita alikuwa anakumbukia kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Of course pia bidada huyu aliweza kumuishi na alimposti kabisa, maswali yakizidi kuibuka leo, kesho na kesho kutwa, watu wakiuliza what is happening, nini ambacho kinatokea. Na huyu bidada kuweza kuposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika Nasibu kama Nasibu hashtag, sasa ndio iliamua kuamshaamsha watu, akaeka ua baba. Maana halisi ya ua baba tunaweka hiyo kwenye ua Lorena, kwa sababu Lorena asili ya hilo jina ni ua. Ua Lorena linajulikana na kila mtu anafahamu ua Lorena jinsi lilivyo, na ndivyo ambavyo yeye alimaanisha kwamba ni Lorena baba jamani, lakini akekwa kwa Kiswahili ili tu sie wadau tusielewe. Lakini of course tumeanza kuelewa, tumeanza kuchambua, tumeanza kuoanisha mambo kama yanalingana hivi, ikionekana kabisa kwamba anakuwa sasa baba watano. Ukipita pita kwenye mitandao fulani hivi ya kijamii utaona kabisa kwamba kuna watu pia baadhi walikuwa walishaanza kuhisi na kuanza kuhisi tetesi tetesi kama vile hichi kitu mbona kama kinakuja hivi kinakubali kubali. Of course huyu Husna Maulidi Inaonekana kama ni bidada ambaye ni mtunza siri, ni bidada ambaye hata hakushare na sisi zile posti akiwa mjamzito, hakushare na sisi hata alivyoweza kujifungua, ila baada ya yule mtoto kukaa kidogo ndo aliweza kushare na sisi tukajua kwamba ndio ana mtoto wa kike, na up to now huwa amposti sana huyo Lorena. Ile inaonekana kabisa ya kwamba sasa hivi ndo ameanza sasa kumposti, na kilichokuwa kimekuwa amshaamsha kwenye mitandao ya kijamii ni hiyo sasa kuzungumza kabisa na kumwandika Diamond Platnumz Happy Father's Day. How inakujaje? Kwani huyo Lorena ana baba mwingine? Kwa sababu kama ingekuwa Diamond Platnumz hahusiki kwa namna moja ama nyingine, basi tungeona huyo bidada angempost huyo baba ambaye anahusika na huyo mtoto wake wa kike anajulikana kama Lorena, either kwenye Insta story ama kwenye page yake ya IG. Lakini tuliona alikuwa ni Diamond Platnumz tu, na posti za nyuma aliweza siku moja kuposti pia picha ya Diamond Platnumz akaandika lion, alafu akaweka kimoji cha simba, alafu pia vile vile akaposti nyingine ambayo nimekuambia pia ukionyesha na kuweza kuitafakari inakuletea majibu kabisa ya kwamba alimaanisha hashtag Lorena baba, ila yeye akaweza kuandika kwa Kiswahili kwa sababu Lorena ama mtoto wake wa kike kwa maana nyingine ya Kiswahili hilo ni ua la aina ya Lorena. Ndivyo ambavyo story ya leo iko, ndivyo ambavyo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Bidada Husna Maulidi anazidi kumake headline, anazidi kufuatiliwa na anazidi kuendelea kuumiza watu maswali mengi. Je, huyo atakuwa ni mwanamke wa nne Diamond Platnumz kuweza kuzaa naye? Na kama basi tafsiri itakuwa ndio ama itakuwa uhalisia wa kile ambacho sisi tunakiona kitakuwa ni cha kweli, ina maana Diamond Platnumz atakuwa ana watoto wawili wa kike, yani Princess Tiffah pamoja na Princess Lorena. Of course ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi na trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada Husna Maulidi kuonekana ni moja kati ya mwanamke ambaye anahisiwa na kulingana na udhibitisho ulio happen kwa kufuatilia akaunti yake ya IG, kufuatilia maisha yake, inaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya bidada ambaye ana ukaribu na kuna sintofahamu kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na jana udhibitisho zaidi uli happen pale ambapo aliweza kutupostia picha ya Diamond Platnumz akaandika Happy Father's Day. Of course akaandika maneno mengi, lakini tusubiri kwa sababu kila bana chenye mwanzo huwa kina mwisho. Of course na mtoto sio siri, one day tutajua tu uhalisia. Je, Lorena baba yake ni Diamond Platnumz? So means Tiffah ana mdogo wake wa kike. Mimi ni teteno wako wa nia na subscribe channel yetu ya YouTube, endelea kutouch na sisi cause it's twist we are always the best. Hapa ndio unapata mastori matamu, maudambu udambu, kila kitu. Bye bye.